Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia hali halisi ya uchumi na wananchi wa visiwa vyetu, lakini hasa hasa kwa ujumla wake Unguja na Pemba, kiupekee mradi huu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kukamilisha ujenzi wa mradi ilitoa punguzo maalum. Ilitoa punguzo maalum kwa wananchi wa visiwa hivi kulipia uunganishwaji kwa shilingi 50,000 tu. Kule tulioko nchi kavu, naweza kusema kawaida tunaungia umeme kwa shilingi 200,000. Lakini kwa muhimu wa kipekee kwa visiwa hivi na kwa mwongozo wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi akasema hapana, wananchi wa Kokota na Njau waungiwe umeme kwa shilingi 50 tu. Kuna wengine walimudu gharama hiyo tukawaunganishia, lakini sisi kama ZECO na sisi kama wizara tukasema pia hata wale ambao hawana uwezo basi tutawaungia na fedha zao zile shilingi 50 tutakuwa tunawakata hadi watakavyokuwa wananunua umeme. Lengo letu liko pale pale kwamba tuhakikishe kwamba watu wote wanapata huduma ya umeme bila shida yoyote. Na hivyo hata hizi familia ambazo hazina, nadhani kuna haja ya kuwaungia. Na mimi naomba tu nitumie na fursa hii hapa hapa sasa kama katibu mkuu, niwaombe ndugu zangu wa ZECO, hizi familia, hizi nyumba ambazo hazijaungwa umeme, kesho waungiwe. Kuanzia kesho au tukimaliza sherehe zetu za Mapinduzi, tuanze kazi ya kuwaungia hizi nyumba 17 ambazo hazijaungiwa umeme. Hiyo shilingi 50,000 ya kila moja mimi nitailipa. Kwa hiyo manager utaniambia tu wako ngapi, shilingi ngapi, nitakupa mwenyewe mfukoni, wala situmii pesa ya serikali. Lengo letu liko pale pale kwamba wananchi wetu wapate umeme. Na mimi nimeguswa na swala hili, na hasa kwa kipindi kirefu nilikuwa nikisikia sana kisiwa cha Njau kilivyokuwa kina rasilimali nzuri sana, hasa hasa ya bahari, kwa maana kwamba kuna samaki wengi, lakini hata watalii wengi wanapenda kuja Njau kuwekeza. Sasa ni vizuri sasa rasilimali hii ya umeme ambao sasa tumeuzalisha, badala ya kupotea ovyo tu tukauzalisha ukatumike na wananchi. Na ndio maana nikasema nyumba zote ambazo hazijaungiwa umeme mimi nitalipa pesa mfukoni mwangu, lakini waungiwe umeme, niletee bili basi.